Kazi nilikutuma imefanya, ushafanikiwa. Safi sana. Sasa imebaki kazi moja ya kwenda kumponya Meja. Sasa nakutuma uende kamwokoe Meja.
Sawa mkuu.
Wapi hapa?
Hongera Jaki. Sasa turudi kwetu, maana tushaimaliza kazi.
Ndio mkuu.
Jamani, kumetokea nini hapa?
Meja!
Meja?
Jamani.
Ah, yuko wapi wewe?
Jamani Meja! Hebu fungueni ndani.
Yuko wapi mwanangu? Meja? Wewe Meja yuko wapi?
Meja.
Meja alikuwa anaokota makopo jamani.
Wewe sogea.
Meja.
Shemeji huku
Jamani, jamani, ngojeni mtoe huyu hapa.
toe.
Yaani ndio yeye kabisa yani.
Yaani mimi hata siamini.
Haya jamani.
Jamani.
Meja mwanangu.
Baba.
Meja.
Jamani.
Aise. Meja.
Mke wangu huyu hapa. Yaani jamani mimi sijawahi kuiona hii furaha.
Mama hizi.
Na mimi jamani.
Aise, mwanangu yuko hapa.
Aisee.
Mwanangu ulipotelea wapi?
Wow, mume wangu.
Kipenzi kabisa huyu. Aise.
Hii furaha mimi sijawahi kuiona.
Nina wake wawili.
Na wake wawili. Basi mama hizo amekuja lini?
Meja mwanangu. Hawa wote ni wake zako. Hebu upumzike hapa, tumsubiri kwanza mchungaji.
Sasa unajua kitu hapa ambacho kinanichanganya akili ni kwamba toka nimekuja hapa hamjanionyesha mke wangu, alafu alikuwa mjamzito. Sijajua yani hapa nilipo, hebu ngoja mchungaji aje ndio nirudi nyumbani.
Sawa, tukaeni tumsubiri mchungaji.
Ni kweli. Hebu tukae hapa mama yetu. Hebu kaa.
Njoo kae hapa kama nakukuta.
Yaani hali yake naona bado sijui haiko sawa. Bwana Meja, umeshabadilika kabisa.
Oe. Ayo acha tu.
Si afadhali hata maana ulikuwa sasa umeanza kuonekana tena sijui vipi. Ila Mungu ni mwema kama umepona.
Vipi hali yake huyo?
Hapa tunaona tu mchungaji apigiwe simu. Lakini sasa mimi toka nimetoka hapa hata sijamuona mke wangu. Inabidi mimi niende. Ila wewe mpigie mchungaji ili aje sasa. Mpigie mchungaji
Sasa mimi sina salio labda hapo.
nani Edi.
Salio ninalo.
Edi utampigia? Unao? Basi wewe utampigia mchungaji. Haya basi ngoja basi mimi niende alafu nitakuja baadaye.
Basi sawa.
Sawa.
Ila usichelewe.
Sichelewi, naenda tu mara moja narudi.
Basi poa. Kwanza vipi?
Ongea.
Sasa ngoja.
Simu hii hapa, shika umpigie mchungaji.
Halo. Mtumishi wa Mungu. Salama. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Kwema. Za huko? Salama kabisa nyumbani. Si hapa mchungaji, tulikuwa tuna tatizo. Tuna tatizo hapa, ndugu yetu kidogo anaumwa, tulikuwa tunakuomba ufike nyumbani. Sijui itawezekana mtumishi wa Mungu. Hapa kwa mzee Ndesa hapa nyumbani kwake. Mtumishi mzee Ndesa kwake hapa. Sisi tunakusubiri hapa mchungaji. Haya. Hapa sasa mtumishi kasema anakuja kama dakika 15 tumsubiri.
Sawa, umemwambia aje na kitabu cha tenzi?
Kitabu cha tenzi sasa nimesahau, ila sijui sasa mtumishi atajiongeza sasa, sijui atasahau na yeye.
Angekuja nacho.
Lakini simu zipo hapa, tenzi zinaimbwa.
Tuimbe mapambio. Ah.
Sasa hivi si mambo yashakuwa utandawazi.
Sasa vizuri. Huyu mgonjwa atakuwa maombi mengi. Tena ikibidi huyu sijui waje wachungaji wanne. Mgonjwa mpaka jasho linamtoka. Tulia, tulia.
Sasa wachungaji wanne kweli? Itawezekana. Mchungaji tu mmoja.
Hapana, mmoja tu atatosha. Sasa wanne tena tutaanza kuwapigia na akina nani tena?
Itakuwa ngumu kwanza, wataona tunawachanganya.
Basi sawa, tumsubirie aje.
Dakika 15 tu kasema anakuja.
Ah, sio nyingi.
Sasa hivi tu mbona.
Anakuja na mguu.
Lazima aje na usafiri sana, usafiri wake mchungaji.
Nani? Meg? Naam. Unamwona mwenzio? Tulia.
Pole.
Tulia. Shida nini kwani?
Yaani huyu ana matatizo sio siri.
Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mtumishi wa Mungu.
Asante.
Karibu bwana nyumbani, hapa ndo kwa Mzee Ndesa. Karibu sana.
Asante sana.
Kiti hapa.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mzee Ndesa.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwa Mzee Ndesa.
Asante.
Karibu. Karibu kiti hapa.
Kiti hapa.
Dedi, njoo kae hapa.
Asante sana. Habari ya uzima.
Salama sana.
Ni kweli.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Bwana mgonjwa wetu huyu, yaani anaumwa kweli kweli kama unavyomuona. Jasho mpaka masikioni.
Muone.
Karibu kwa ajili ya maombi.
Asante sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Kabla ya yote, kitu tungeamka tumshukuru kwanza Mungu.
Sawa sawa.
Baada ya hapo tumuombee. Kuweni na imani atapona.
Amina, amina, amina.
Kuweni na imani atapona.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Ningeomba sana tusikilizane. Ningeomba mmoja nisomee Mwanzo sura ya 50 mstari wa 2 mmoja.
Nani? Shika Biblia usome maneno ya Mungu.
Naomba mmoja nisomee Mwanzo
Yosefu akawaamuru watumishi wake matabibu wampake baba yake dawa ili asioze. Basi matabibu hao wakampaka dawa Israeli.
hapo.
Amina, amina.
Umesikia neno la Mungu lilivyosema? Kama Yesu alivyojitundika msalabani kutuokoa sisi. Tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Bwana majeshi, nasema asante Mungu, asante Yesu, asante Jehova. Tazama mfalme wa amani na upendo e Baba. Tazama kijana huyu Baba, mbariki, mlinde, mtakase, mtie nguvu. E Mungu, achilia, achia nguvu zake, achia, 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 toka, toka shetani, toka, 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 toka. Haya moto rao, haya moto, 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 toka, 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 toka. Haya toka, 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 toka. Amwacheni, mwamsheni, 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 mwamsheni. Mungu mwema. Mwamsheni, mwamsheni, mwamsheni. Amepona.
Pole.
Weni na amani, amepona.
Vipi?
Amina, amina.
Amepona.
Amina.
Vipi?
Mwachie tu, anasimama, mwachie. Mwachie tu. Mwachie. Mwachie. Jina lake nani?
Musa.
Musa. Musa. Musa. Musa. Usinikimbie.
Huyu mchungaji Musa.
Musa. Musa.
Tulia.
Musa. Musa.
No.
Niangalie. Umeniona? Musa. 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 Kwa damu ya Yesu. Musa.
Mwacheni akae hapa.
Musa. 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 Musa.
Ma.
Musa. Musa.